Olingi bato na monate nazalaki kaso na kenza. Ema iko sawa, ndo wale wanasaidiaka watu wiko na jali balijua kama siakula depuyana hapana kunona God iwali tena nikakaa kwangu.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, nimekutana na wale waburudishaji kwenye sherehe hii hapa ya leo. Nataka nao maswali moja mbili tatu uweze kusikia yale ya moyoni ambao waliotufanyia hapa. Habari yako?
Nzuri baba.
Mbona unaona kijana? Sasa nilifikiri wewe ni mzee.
Mimi ni kijana. Ni kijana.
Kwa majina pale tukumbushe tena.
Niite Hamisi Mustafa, mtoto wa mtu kimbo cha watu. Sisi Sela.
Sisi la. Bwana tuambie mwaliko wako baada ya kupewa ulijisikiaje?
Ndugu yangu, nilijisikia vizuri sana. Kwanza ni heshima kubwa sana. Mtu anapoandaa kitu alafu anatamani uwepo wako kwenye kitu chake alichokiandaa. Hiyo ni heshima kabisa.
Bana tuambie kwenye sherehe hapa ya leo kitu gani ambacho hakija kufurahisha hapa?
Bana kwenye sherehe hii hapa kitu ambacho sijapenda kabisa. Sijapenda wameninyima ndizi. Wamenyima ndizi kabisa. Yaani kitika, utamu ya kitika, mko na nyima kitika. Walifanya mubaya.
Baada ya kunyima ulijisikiaje?
Niliumia.
Kwa nini kwenye movie hii hapa tumeiona hapa stagini umeplay scene moja na wewe kama director?
Nilitaka hivyo kwa sababu unajua sisi ni watu ambao tushajua. Sasa na kama ushajua unatakiwa kujinyima nafasi sana ili upatie wale wengine ambao ni underground au ni wanafunzi nafasi kubwa ili nao wajizoeze, wajue na waweze kama wewe.
Tuambie ulipofika hapa stagini ulikuwa na shilingi ngapi mfukoni kwanza wewe?
Kiukweli stejini pale nilikuwa hata sina hata mia. Nilikuwa sina hata mia.
Kweli ulikuwa na njaa ukweli mpaka kala ule wali?
Ushoga ushoga, lakini vile vitu ni vitu vya kutaka tu kufurahisha.
Haya bwana, ule wali unao mfukoni hao?
Awali nishautupa.
Haya. Neno moja basi kwa mashabiki zako.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu wa Sesi Sela, lakini pia mashabiki wa Sadi TV.
Sadi TV.
Sisi wote kwa pamoja tujitahidi sana kusubscribe, kulike, comment kazi zetu hizi zinapotoka, tuwe wa kwanza kuzipata. Asanteni.
Haya bana. Mambo vipi?
Safi.
Majina?
Mweusi OG.
Si umekuona umeshine umewaka ile mbaya pale kwa sehemu ya uchizi, afu sini moja wakapotea. Tuambie kwa nini hawajachukia?
Sijachukia, ni kawaida tu.
Kwa nini umekiri sana?
Mbona ni kawaida brother?
Kwa nini umepewa sini moja director hapo kubali?
Ya, unajua tulikuwa watu wengi, sasa siwezi nikagombania sini zote mimi nicheze. Ni lazima tugawane majukumu.
Tuambie ukiwa stejini wewe unapendaga kufanya nini?
Ya, mimi kiukweli nikiwa stage napendaga kucheza tu.
Kucheza tu.
Ndiyo.
Kabla hujaenda stejini, kitu gani ambacho unajifunzaga wewe unapenda kuangalia ili ukienda stejini ukili?
Ya, mimi naangaliaga vitu vingi, hususan movie.
Unaangalia movie za nani ili ufike stejini ukili kama mwenyewe?
Ndiyo. Jason Statham.
Ja?
Son Statham.
Yupi huyo? Wa wapi?
Marekani.
Ndio unafuatiliaga.
Ndio.
Sasa kwa majina bado ulisema Mweusi OG.
Mweusi OG.
Mweusi OG na maana gani?
Ya, mimi familia yetu ni watu weusi sana. Nilizaliwa mweusi, sasa hivyo basi walinipanga jina la Daudi, lakini kaona nilivyokuwa mweusi afadhali nijiite Mweusi OG.
Haya bwana, kwenye sherehe hii hapa kitu gani ambacho kilikufurahisha wewe?
Ya, mimi kilichonifurahisha watu walikuwa wengi, tulikuwa na furaha kama hivi, Vibe yote.
Vibe kama yote. Neno moja basi kwa watu ambao walikuwa wengi wakupatia vibe kama yote.
Ya, nitawaambia tu wazidi kufuatilia kazi zetu na kufuatilia kazi za Sadi TV.
Haya, asante. Bwana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, nilikuwa na waburudishaji, waigizaji wakubwa ambao wamealikwa kwenye sherehe hii hapa. Kama una moyo wa support hao watu wana mafanikio makubwa sana. Brother D, vijana wanaweza kazi sana. Ukiwa support tunaona mambo mazuri sana. Pia dada yangu dada Hamida, the boss lady, vijana walifanya vizuri sana. Kikubwa tu ndio subscribe kwa channel yao uweze kupata vitu vikali kutoka kwa vijana ambao wanaweza kazi ya kuchekesha. Bwana, niite J4G.